Shirika la Together Development Initiative TDI la jijini Mwanza limeanza utekelezaji wa mradi wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Mradi huo wa miezi mitatu unatekelezwa katika shule ya msingi Nyamilama iliyoko katika kata ya Kitongosima wilayani Magu. Shirika hilo la TDI limeanza kwa kutoa elimu juu ya umuhimu wa utunzaji wa mazingira kwa baadhi ya wanafunzi wa shule hiyo ya msingi Nyamilama.
Kwa majina anaitwa Gozbert Mta, ni program officer wa shirika la TDI Together Development Initiative hapa Mwanza. Leo hii tumefika shule ya msingi Nyamilama kwa ajili ya kutoa elimu kwa klabu za wanafunzi, klabu ya mazingira. Lengo hii kwa kuwa tuna mradi wa upandaji miti hapa mashuleni, karibu vitatu vya miti 1500, tumeona tuanze kutoa elimu hasa kwa wanafunzi ambao ni klabu ya mazingira, ndio waweze kutunza miti vizuri na kutunza huu mradi vizuri ambao tunategemea kuanzisha hivi karibuni. Na wanafunzi wamekuwa waelewa kuweza kupata somo namna gani ambapo wataweza kutunza mazingira, lakini hususan utunzaji miti, ambapo wataanza namna ya kwanza kuona namna ambavyo wataweza kutunza ile miti, lakini miche kuichambua vizuri na kuipanda na hatimaye baadaye kuitunza. Tunategemea mradi huu utachukua angalau miezi 5 katika shule ya msingi Nyamilama. Na wanafunzi wetu hao ambao tumewachagua klabu za mazingira wako wanafunzi 21 ambao watagawanyika katika vikundi vitatu, ambao wao ndio watakuwa wanafuatilia mradi huu. Lakini hao klabu ya wanafunzi hawataishia hapa tu. Lengo lao ni kuendelea kutoa elimu kwa wanafunzi wenzao ambao wako hapa shule ya msingi Nyamilama, lakini vile vile wanafunzi wa shule ya msingi Nyamilama watakuwa watapata elimu ya kutosha, ambayo elimu hiyo wataipeleka moja kwa moja katika kata nzima ya Kitongosima, hususan na wazazi nao wataweza kupata elimu hiyo. Kabla ya hapo tulishatoa elimu kwa ajili ya kutambulisha mradi kwa wanakijiji wa kata ya Kitongosima, ambapo mradi huu wameupokea vizuri kwamba utaleta maendeleo, na tunategemea katika kata ya Kitongosima itakuwa ya kijani, kwa sababu tunategemea miti itapandwa kwa wingi katika kijiji hiki. Lengo watakuwa wamepata elimu kutoka katika shule ya msingi Nyamilama.
Majina naitwa Alfonsina Clarence Kilewa, mimi ni afisa kutoka TDI. Leo nilikuwa na waelezea wanafunzi hawa utunzaji wa mazingira, yaani waelewe maana ya mazingira ni nini, umuhimu wa mazingira, hasara za kutokuwa na mazingira mazuri na faida za mazingira. Kwa hiyo tumeelezana maana ya mazingira wakaelewa, kwa sababu ni kitu ambacho tunaenda kukifanya. Kwa hiyo waelewe pia. Na katika huu mradi tumeona kwamba hao wanafunzi ambao watagawanyika katika klabu zao wawe pia ni mabalozi wa huko majumbani kwao wanapoenda, katika jamii zao wanazoishi. Kwa hiyo tukiwaelezea hapa maana ya mazingira, umuhimu wa mazingira, faida za kuwa na mazingira, hasara za kutokuwa na mazingira mazuri, itawasaidia wao kwenda kuwaelezea wengine pia. Tukiwa na mazingira mazuri itatusaidia hivi na hivi na hivi. Hii miti tukiipanda tukiitunza itatusaidia kupata vivuli vizuri. Tutakaa chini, watakaa hata kipindi ambacho wanakuwa wanafanya mitihani au mapumziko, katika mapumziko yao wanapokuwa mashuleni hapo, itawasaidia hiyo miti. Lakini katika hiyo miti ya matunda pia itawasaidia wenyewe kupata matunda. Kwa hiyo ni kitu ambacho tulikuwa tunawaelezea umuhimu wa kutunza mazingira yao hapa shuleni.
Kwa majina naitwa Mwalimu Benedicto Malini George, mwalimu wa mazingira shule ya msingi Nyamilama, kata ya Kitongosima, wilaya ya Magu, mkoa wa Mwanza. Kwa mradi huu utakapofika kwenye eneo letu la shule, kiasi kikubwa utatusaidia kutokana na kile ambacho tumeshakianza, kwani tuna tayari miti zaidi ya miti 700 ilikuwa tumeshapanda na iko hai, na kwa sasa ikifika huu mradi utakapokuja unaweza ukatusaidia kiasi kikubwa sana, kwa sababu utatuboreshea mazingira pia. Tutapata miti ya dawa, miti ya matunda pamoja na miti ya kivuli, ambao baadaye inaweza kutusaidia hata kuvuna mbao kwa ajili ya kutengenezea samani zetu hapa shuleni kama vile makabati, viti pamoja na madawati ya watoto. Na pia kwa ajili ya hiyo dawa, hiyo miti ya dawa itatusaidia kama kuwatibu hata wanafunzi wakati mwingine na jamii inayotuzunguka kwa ujumla. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ambacho tunaweza tukanufaika nacho kutokana na huu mradi wa upandaji wa miti pamoja na kisima cha maji.
Kwa majina naitwa Jackson Pastor, nasoma darasa la Katika shule ya msingi Nyamilama. Mazingira nitatunza kwa kupanda miti na kuimwagilia, nitapanda bustani za maua, lakini pia nitaitunza miti ili na mimi miji initunze.
Kwa majina naitwa Avelina Makungu, nasoma katika shule ya msingi Nyamilama, darasa la sita. Taelekeza wanafunzi wenzangu kuyatunza mazingira kwa kupanda miti ili wasiweze kuikata miti ovyo, kwa sababu watasababisha janga.
Kwa majina naitwa Faith Katunzi, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Nyamilama. Leo tumejifunza maana ya mazingira, si ndio? Tumejifunza tukaambiwa mazingira ni nini?
Mazingira ni jumla ya chote kinachomzunguka binadamu.
Lakini tunasahau neno hili. Ni jumla ya mambo yote yanayomzunguka mwanadamu, lakini na mwanadamu akiwemo. Ili tupate mazingira lazima tuwe na mwanadamu. Hivi kila kitu lazima mwanadamu afanyeje? Ahusike. Tumeona faida mbalimbali za mazingira, lakini anayenufaika ni nani? Binadamu mwenyewe. Kwa hiyo lazima kwenye maana yako ya mazingira lazima utaje neno mwanadamu akiwemo. Mambo yote yanayomzunguka mwanadamu, lakini lazima na mwanadamu akiwemo.